Karibu katika kipindi cha sita ya maandiko ya Qurani, na leo tunaangalia sura ya 111 ambayo inaitwa Al-Masadd. Na hiyo sura ni fupi. Tukiangalia mstari wa kwanza hadi wa tatu inaelezea juu ya mtu fulani ambayo ana mashaka na Muhammad na kwamba atachomwa katika jehanamu. Na mstari wa 4 na 5 inaeleza kwamba hata mke wake ataishia jehanamu kwa sababu yeye ni kama vile anafanya utani, anamsema pia Muhammad vibaya. Nilianza kutafutia katika commentary sasa za hiyo sehemu, kwa sababu ndiyo mtu ataishia jehanamu na mke wake pia huko huko. Inaonekana kwamba tukio hiyo rejea yake ni katika sura ya 26 na mstari wa 214. Lakini kinachonishangaza hapo ni kwamba tukiangalia mtiririko wa kronolojia, yani jinsi ilivyofunuliwa, sura hii ni sura ya 6 katika kronolojia, yani katika mtiririko wa mafunuo, na sura ya 26 ni 47. Kwa hiyo rejea hii inaelekea kwenye kitu ambayo hakijafunuliwa. Unaona tatizo? Yaani kitu ya kesho kutwa, kitu cha leo kinaelekea kwenye, kinakuwa na rejea katika kitu ambayo kinafanyika mwaka kesho. Hiyo labda kama labda uite ni unabii labda, lakini hiyo ni vigumu, lakini utaweza kuielewa ukisoma sura ya 26 na mstari wa 214. Na anayeongelewa hapa ni anaitwa Abu Lahab, na yeye alikuwa ni mmoja wa jamaa ya Muhammad, na yeye alikuwa anampinga Muhammad pia. Na tukisoma kwa mfano tukisoma Sahii Bukhari 660 na 293 na Sahii Muslim 1.416, wote wanasema kwamba hata mke wa huyu Abu Lahab alikuwa anakuwa akimtania Muhammad. Kwa hiyo kulikuwepo aina fulani ya upinzani na utani ambayo haikumfurahisha Muhammad. Okay, mawazo yangu sasa hapa. Ukisoma sura hii bila kuangalia commentaries na maelezo mengine katika maandiko mengine, ni vigumu kuelewa kitu chochote isipokuwa kwamba kuna mtu fulani ambaye atatupwa jehanamu na atateswa pale na hata mke wake ataenda huko huko. Lakini ukianza kusoma maandiko mengine nje ya Qurani, unaanza kuelewa zaidi. Na labda hii ya kusema kwamba tuseme rejea yake tunaikuta katika sura iliyofunuliwa baada ya sura hii, inawezekana pia mtiririko huo wa kikronolojia au ya mafunuo inawezekana hauko katika uhakika sana. Inawezekana tukio lilitangulia mafunuo haya, hiyo inawezekana. Unajua kitu ambacho kimefanyika zamani, wakati mwingine tunapo compile tunafanya kama kitabu, inawezekana kwamba watu walipitiwa katika ule mpangilio. Hiyo inawezekana, bila shaka inawezekana ikawa ni hivyo. Kitu ambaye ninashangaa ninaposoma nikilinganisha na Biblia sasa ni kwamba inapoelezea juu ya jehanamu inaelezea kiundani na kinaganaga. Inaonekana kama vile pale maelezo yako tele. Na kama nilivyosema, kronolojia kidogo hapo labda ni kitu ambayo hakiko kiuhakika sana. Labda sura hii ilifunuliwa baada ya sura ile ya 26, au labda hatujui. Na Ujumbe sasa, anayempinga Muhammad, Mungu atamwadhibu. Hiyo nafikiri ndio ujumbe ambayo tunaweza tukapata. Ninajifunza nini katika kumfuata Mungu? Hamna kitu. Na sina comment zaidi. Ni kama vile ni sura fupi inaelezea tu kitu moja kidogo ambayo ni aina fulani ya upinzani au ugomvi kati ya Muhammad na familia moja ambayo ni jamaa zake tena, na mimi naishia hapo. Kwa hiyo sina mambo mengi ya kuongezea hapo. Imekuwa ni sura fupi, maelezo mafupi, mawazo mafupi, lakini kama umeyasikiliza nashukuru, na kama utapenda kupata mengine bonyeza ile subscribe button, utapata kila kitu inapotolewa. Na ukipenda ninayoyasema, ukiona kwamba nimekusaidia, weka thumbs up, hiyo inasaidia pia. Toa comment wakati unaona kwamba hapo labda nimekosea au hapo nimekusaidia, hata hiyo inanifurahisha mimi. Kama nimepatia sehemu fulani, nasema oh, hapo kwa kweli nimejifunza kitu, hiyo inanisaidia. Okay, mpaka hapo tutakapoonana tena. Nashukuru kwa vile umenisikiliza, na Mungu akubariki na nakutakia kila la heri.